Rukia, Nyanya Rukia, Nyanya Vituko, Nyanya Rukia, Nyanya Maringo, Nyanyarukia, Nyanya Kibibi, Nyanyarukia. Nyanyarukia, Nyanya Vituko, Nyanyarukia, Nyanya Maringo, Nyanyarukia, Nyanya Kibibi, Nyanyarukia.
Kwanza wewe kimbelembele sana wewe. Umkwenda kutoboa toboa mayai ya badru ndani. Atataga vipi watoto sasa? Mwenzako ataga mayai, wewe umkwenda toboa toboa. Shika kula hii. Ala. Wewe huoni kama ni mkubwa kuliko wengine? Sefu shika. Namna gani bwana?
Ah, nyanya! Biruk.
Ah.
Kwema huko.
Shukuru bwana.
Mbona zungumza peke yako na mifugo yako?
Wewe ndio umekuja na hiyo sijui etwaje hapo nasikia gagagagaga kumbe ni wewe.
Mimi ndo nimekuja nayo hiyo.
Haya mapya.
Nimekuja kumaliza shida zako nyanya. Njoo njoo njoo. Angalia una shida mpaka umeambukiza mifugo yako, angalia. Hii shida tupu nyanya. Njoo njoo.
Nani alikwambia shika? Sasa watakaje wewe? Au umekuja kufanya nini?
Njoo nyanya njoo. Njoo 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 njoo.
Ah. Una mapya.
Angalia shida mpaka unaambukiza mifugo shida. Mifugo pia haili, hainoni. Come baby, come baby, come.
Una mapya.
Come come.
Haya ngoja. Ah.
Kuja.
Haya.
Sit here.
Unalipi?
Sit here nyanya, come come.
Oh. Haya haya. Unajua saa nyingine mtu akija toba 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 toba.
Eh? Eh.
Ah. Haya niambie bwana kuna nani?
Sikiza nyanya bana, mimi leo nimeamka niko na roho nzuri sana. Nimesema sitaki kufungua duka, sitaki chochote. Nimeangukia nyanya. Nikasema nitatembea kila nyumba mtaani, nyumba zote hizi. Niondoe shida zote. Nasema acha nianze hapo kwa nyanya. Kwa sababu nyanya najua una shida. Wewe waja dukani unaja unikopa, mara ushaenda kwa Rehema, ushaiba vyakula, ushamletea mzee wako wale. Nyanya, you have problems. I want you to say what you like, what you want, anything nyanya I'll do to you.
Umetumwa?
Huh?
Nakuuliza umetumwa?
Na nani?
Wafikiri mimi ni maskini?
Kwa roho yangu nyanya nakusaidia.
Yaani ufunge duka lako huko la kufunga kwa sababu yako tofauti, uje hapa useme ati nkuja nisaidia mimi maskini. Aliyekutuma hii wrong number.
Huh?
Sawa? Aliyekutuma hana bahati. Ulisikia mimi maskini? Nishakuja kwako kuomba pesa, wewe unafikiri napokea pesa ngapi kutoka Dubai? Unafikiri napokea pesa ngapi kutoka Arabuni? Hizo pesa zako sina haja nazo. Kwanza toka, umenizoea.
Ah, sasa nyanya nini?
Umetumwa.
Ah, tulia nyanya.
Umetumwa. Umetumwa.
Nyanya tulia nyanya. Aibu nini nyanya?
Ondoka hapa kwangu.
Nyanya.
Ama wataka nikufungulie bulldog.
Bulldog.
Nikuitie. Nikuitie.
Ah, sasa nyanya yule ni bulldog yule.
Wamdharau.
Sasa yule ni bulldog nyanya yule.
Wamdharau. Wewe unafikiri namtoa wapi yule?
Yule ni bulldog yale nyanya.
Toka hapa, kwenda, kwenda, toka.
Ah!
Nitamfungua huyu akuume vibaya. Nitamfungua huyu. Nikufungulie?
Ah, tulia.
Jinga. Huyu mbwa si mchezo bwana. Namleta kwa sababu yenu nyinyi. German Shepherd kutoka Ulaya.
Oho.
Aha.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako bwana?
Mimi niko sawa sawa, vipi?
Ndiyo bwana, tunashukuru alhamdulillah.
Ah, basi mguu wote huu ulikuwa waja hapo kwako nyumbani.
Kwangu mimi una shida?
Eh. Ah, tatizo liko. Pana hasara kidogo imetokea.
Ngoja kwanza, ngoja. Hello. Naam Sheikh. Dakika mbili tafadhali bwana. Tafadhali hapo ulipo usiondoke, dakika mbili tu.
Mwambie ni mimi.
Nimekutana na mzee mmoja wa mtaa hapa bwana, na basi ana maongezi. Tafadhali usiondoke shekhe, sasa naja sasa hivi dakika mbili. Ah, shukran bwana. Naam.
Sasa pana hasara kidogo imetokea pale kwangu nyumbani.
Hasara gani tena mzee Majidi bwana?
Yule nani jirani yangu ana watoto wawili.
Ehe.
Basi wameteta hapo wa yule mmoja akamdunga kidole mwenzake cha jicho.
Ah, cha wapi? Ah.
Basi imekuwa zaazaa hapo, tukahangaika huku na huku na watu ni kusaidiana.
Ndio.
Nikasema palipo na wazee hapaharibiki jambo.
Bila shaka.
Nikasema nitakuja kuona.
Una shida gani? Maana naona mambo mengi na nina haraka mimi, dakika zizidi kuyoyoma.
Uko mbio sana.
Nina haraka ndugu yangu, kuna mtu shona shamwambia dakika mbili na dakika mbili zishakatika.
Tatizo langu mimi nataka loni.
Mkopo
Kesho na kesi nafanya wa 2,000 tu ama 1,500.
wa shilingi ngapi huu mkopo? Wa shilingi utalipa, lakini maana nyinyi wazee bwana mambo yenu.
Antalipa kesho mimi nikimaliza ile kesimba, pesa zako niregeshe.
Fanya hivi kwa sababu nina haraka, mkimbilie mke wangu nyumbani, mwambie Sefu ameniambia unipatie shilingi 2000.
Nilikuwa nataka hapa hapa.
Ngoja kwanza, hapa sina pesa na bajeti yangu tu ya nauli. Kimbia nyumbani kachukua 2000.
Yuko hapo?
Yuko nyumbani Sulemani, nakwambia uende nyumbani.
Nipe tikiti amba ya kwenda hapo.
Ya kazi gani wewe hiyo pesa ukipewa utafanya tikiti, kimbia nyumbani bwana, fanya haraka. Nenda nyumbani kachukua 2000.
Lakini sikiza. What checking about? Huyo.
Darema. Darema ina afadhali bora nakukuta Darema, yani Darema nakukuta afadhali yani. Darema. Darema yani do kamanda bwana.
Kuna nini tena?
Ah, kamanda ameharibu.
Ameharibu nini?
Kamanda bana, mimi naingia naye kwenye matatu. Ama vipi? Kuna buda fulani hivi, buda fulani kitumbo kitumbo hivi. Akakana kamanda ubavu. Sitia nyuma kule, huyo buda nkaa hapa, alafu kamanda nkaa hapa, mimi nakaa sitia mbele kwa sababu nilikuwa nataka mfikie haraka mimi, ushaona kuna mahali kwa naenda.
Sema sema sema.
Sasa kamanda akamtia ule jamaa dole mbili, akimwibia mfukoni hivi bana, anshika pingu, kumbe ule jamaa mwera. Kamanda sasa tunapoongea yuko ndani yoselelea.
Mimi si niliwakataza hizo tabia zenu za kishenzi. Ama sikuambia mimi nyinyi?
Ulituambia, lakini timing. Huyu chizi karogwa tena huyu.
Ah, Kitambi. Ni wewe.
Eh?
Wanishtua.
Washtuka na nini bana? Mimi leo nimekuja hapa na lengo moja peke yake, kuondoa umaskini katika uno mtaa mzima wote. Ushasikia bana? Alafu Rehema, mimi kila siku nakwambia hapa mahali hapafai kuwa hoteli. Unaona? Pamekaa unafikiri kuku unaona kula hapa.
Acha dharau Kitambi eh? Acha dharau.
Darema huyu si ni muuza duka huyu.
Si ni Kitambi mwenye duka huyu?
Wacha madharau, nani muuza duka wewe?
Basi Kitambi mwenye duka.
Mimi nataka nibadilishe maisha yako. Mwanzo ile mwenzako tuonane ile mwenzako.
Kamanda anshikwa kamanda yuko ndani.
Huyo huyo huyo. Ashikwa.
Hey.
Ah.
Atashikwa sana lakini haidhuru, mimi nitamtoa. Alafu wewe na huyo kamanda wako na wale wenzako wote muandike listi yenu. Nataka niwapeleke rehab.
Nani?
Wewe.
Mimi unipeleke Riabu wewe? Sasa kwenda Riabu mimi na kamanda ama wewe? Kwa sababu wewe umekuja na tukutuku yako wewe waisukuma.
Kabisa.
Sasa wewe akili yako iko sawa kweli?
Ndio maana nakwambia kijana, nataka nikupeleke mahali huko rehab ukatoa uchizi. Hii tuktuk kuisukuma sasa kwa sababu jambo lingine, hii ni mpya. Wewe uone mpya. Mafuta nimeweka leo, sitaki nichafue, sitaki kuharibu gari yangu mzuri, nataka ipendeze. Mwanzo nishakwambia Rehema, hapa mahali mimi nitakapatengeza kabisa tiles.
Kitambi. Guu na meza langu.
Mimi sasa hii meza gani na wewe meza kuna mimi meza hii.
Toa guu lako hapo. Toa, ilitoa hilo guu lako hapo.
Mimi nataka nikuweke kitwaje ile shelf. Eh? Ile shelf ukibofya pa inatoka. Alafu sasa Rehema, nataka nikubadilishe mtoto. Nataka unaandikia ile mapodozi yako, vile unavyojipaka usafi nini, unavyooga kila kitu, nataka nikupatie pesa. Nataka ukitembea mtoto unuke pesa wewe.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Nyanyarukia tunavyozungumza nyanya, hata akija hapa Nyanyarukia mimi nishamaliza shida zake zote. Bado wewe na hao wengine waliobakia katika mtaa. Na nawaahidi nitawamalizia shida zenu zote. Wewe usisahau kijana, usikie kijana.
Poa.
Muandike listi yenu mlete hapa. Sawa, hii mambo kusinzia mwache mtaani mtume mkisinzia huko.
Ama sutu umeyazima wapi?
Kwa zima, wacha kunikosesha adabu wewe.
Eh.
Sikiza hivi, mimi nishakwambia andika hiyo mali yako yote yote. Andika budget, uniletee uniambie unataka nikubadilishe nini na nini na nini hapa, sawa? Alafu wewe kulala wewe.
Ha?
Wewe na kamanda na wale wenzako wote muandike majina muniletee, sawa?
Lakini kamanda anshikwa.
Hana neno nitamtoa, lakini mimi nataka nibadilishe maisha.
Sawa.
Huu maskini lazima uishi hapa, sawa sawa?
Barida, barida.
Nenda kamsaidia kusukuma.
Unajua huyo maskini akipata uliampata.
Makalio uliambwata.
Jenge kwa na range huyo. Yuko na tuktuk kiongea hivi, yeye akiwa na range itakuwaje?
Halo. Jaka na ndo hapo sasa.
Nyinyi huku maishi kama peponi, sisi kule nje ayo we twaishi nyumba zetu kama jalala huko. Haya, na mimi niko sawa.
Haya, niambie.
Nilikuwa katika pitepite zangu nikakutana na mumeo. Sasa mimi mna simu nyingi namna hii, sikunipatia moja na mimi eh? Tena hii iko maridadi eh? Haya, sasa wachekeshwa na nini?
Hii si simu, ni remote ya TV.
Ya oh. Ah, nilipoonana naye nikamweleza matatizo yangu.
Tatizo gani?
Ah, yeye alikuwa anajua tayari, lakini sasa nilivyomweleza akaniambia kwamba wewe uko huku nyumbani, nije nitakuona alafu tumalize.
Hey, mbona sikuelewi mzee Mjidi?
Ah, mimi nilikuwa nataka mkopo.
Halo, halo. Wenyewe mwata mlango wazi mtaibiwa bure hapa.
Ah, Nyanya Rukia karibu.
Mwata mlango wazi na mateja hao. Utakuja hivyo na mateja mpaka shida zenu. Ah.
Ah.
Mzee Majidi.
Eh.
Haya, salama bwana Majidi.
Haya. Ah, sawa sawa, karibu.
Uko kila mahali kwa kipindupindu.
Ah, karibu karibu, hali yako?
Nashukuru baba.
Karibu, mimi nasongea huku.
Ah, songea. Ah, bibi.
Karibu karibu, hujambo?
Ah, asante. Si jambo bibi. Na wewe hujambo?
Salama.
Ah, toba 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 toba. Ah.
Nyanyarukia umezeeka siku hizi.
Nilikuwa na shughuli leo. Kata nikupigie simu. Ushasikia? Eh.
Nini wewe?
Sasa kwani kuna nini?
Ah, kidole tangu juzi hichi basi ndo hivyo.
Ah, Mzee Majidi.
Naam.
Yale maneno ya jana nilikwambia hayakuwezekana.
Ah. Hiyo ya mambo ya mkutano.
Ndio nikaja mwambia huyu ya kwamba kama itawezekana kesho tukutane hapo.
Nini?
Unaona?
Eh?
Jana tukiwa pale katika mkutano.
Nini wewe?
Sasa kwani kuna nini? Ah, ulikuwa unazungumza na nani?
Kifua kimenianza, nasikia kama ambaye nanio.
Ah, baridi baridi, unajua saa nyingine baridi ikiwa namna hiyo inakuwa tabu. Sasa mimi karibu nimpige simu huyu bwana.
Mbona sikuelewi?
Kopo la maji.
Utakuna maji kwa watu hapa.
Sikii wewe na wewe.
Maji maji baadaye nyanyarukia.
Oh.
Utakuna maji.
Sasa
Ah, heshimu nyumba za watu pia nawe.
Ngoja kwanza tulie.
Ala, sasa bibie nikatoka huku sehemu za Mtomondoni.
Nini?
Mbona sielewi? Kuna nini chazungumzwa?
Ni kweli.
Hebu kidogo ni.
Mbona mwanisengenya? Mzee Majidi mko msabasi wa sengenya?
Oh. Si useme hivyo leo yote unahangaika tulia mzee.
Sasa mwasengenya hapa.
Haya ni mambo ya kanda kanda nawe.
Na mambo yenu.
Mambo mengine.
Wewe.
Sasa mzee Majidi ni hivi.
Haya.
Mimi nina shida na wapangaji wangu. Kuna huyu Amina mpangaji wangu. Jana nipiga simu, oh bibi wajua ndoo twataka utengezee sijui nyumba kuna nyasi kwa nyuma, nikamwambia nyumba mwaka nyinyi. Sasa hivi mzee Majidi, ikiwa nyumba ina nyasi, wakulima ni mpangaji ama ni mwenye nyumba?
Hiyo nyumba Birukia si ni yako wewe? Yule ni mpangaji tu. Mambo ya compound yako hiyo ni wewe ndio wafaa kulima.
Lakini nakuuliza swali, mimi nyumba napangisha watu ama napangisha nyasi?
Wewe ushaanza balaa zako hapo. Ushaanza kuita kicha.
Nakuuliza, mbona nyumba yangu aliko nisumbuliwi?
Sasa
Nyumba yangu ya Bakarani sijawahi piga simu. Leo hii hapa.
Haya haya, nini mbaya?
Ala, namna gani bwana?
ni huyu na kesi yake ndio ambayo tayari
Nikifauzia. Wapangaji, mwaganya pesa.
Santasi.
Hatugawanyi pesa, wewe anakopa.
Oh. Nani akopa?
Mzee Majidi.
Sasa
Mzee Majidi. Huyu waitwa alipi huyu?
hebu Birukia.
Huyu alipi? Wata.
Pole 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 pole.
Hebu lete bwana.
Kama ni kukopa, Fauzia nakwambia kabisa, angalia watu kukopesha.
Hebu lete pesa
Hebu
Hakuna wata, ulipi
Birukia bwana.
mzee.
wata.
Sasa
Hakuna.
Utamwangusha nyanya wapi?
wewe wajua mimi nimetoka wapi, nianza vipi mpaka nikajapewa hizi pesa hapa.
Nimekwambia ulipi babu, ulipi pesa. Unakuja kopa hapa, ulimlipa nani wewe? Ushailipa? Fauzia huyu bwana halipi. Pesa ya Rehema ushalipa. Pesa ya kibibi ushalipa.
Hebu
Nini kuaje sasa? Wewe.
Birukia.
Nini bwana, nenda.
What you talking about?
Kama una shida ya pesa mfate Kitambi.
Chukua wewe hizo pesa.
Namna gani bwana? Kitambi apeana pesa kwa wanawake, uzunguka akapeana pesa. Wewe pia una shida, kaenda kwa Kitambi. Nini bwana?
Na nini?
Huyu bwana aitwa Mr. Halipi.
Mr. Halipi.
Mr. Halipi. Hii ni pesa ya sefu. Alifanya kazi akiwa Dubai.
Ni kweli?
Alafu mtu anakuja hapa ati kwa sababu ni mtu wa nyumba kumi akukope. Mama shika.
Haya, leta hiyo.
Hii moja natoa mimi. Akija mwambie Birukia ntoa 1000.
Nyanya Rukia.
Sawa?
Sasa wewe wamkataza mwenzako na wewe unachukua pesa yangu kwa nini?
Mimi sijakopa na sidai, hata nisipolipa hana neno, sawa? Lakini mzee akija mwambie bibi anchukua shilingi 1000 nzima nkwenda nayo. Mpe hiyo moja. Akitaka nidai, sipotaka niachie, atapata baraka pia.
Wewe, hebu taratibu bwana. Wewe usinitie hasara hapa.
Sikia, sikia Amina. Yule ni mzee. Eh? Ukifuatana na wazee,
Mimi sitaki maneno yako ya ulevi, sitaki maneno yako ya ulevi.
Amina!
Mimi sitaki maneno yako ya
Amina!
ukifuatana na wazee utazeeshwa.
ulevi bwana.
Amina!
Sio kwangu mimi ndo mwenye market.
Amina! Niambie.
Safi.
Yaani bado wewe unafanya biashara za kipumbavu pumbavu kama hizo kijinga jinga? Nini wewe?
Wewe nawe jua kali umeenda kujivalia makoti wewe.
Hebu toka. Fanya adabu kabisa. Sasa sikiza Amina. Mimi nataka uache hizi biashara za kipumbavu za kijinga jinga. Ushasikia? Mimi leo namaliza umaskini mtaa mzima. Nishaenda kwenye Nyarukia nikamaliza umaskini.
Wacha.
Nikaenda kwa Rehema nikamaliza umaskini. Sasa niko baada ya kwako hapa nimalize umaskini kabisa.
Wapi urongo?
Wewe tulia bana huko. Sasa usikia Amina, biashara kama hizi za kufanya upumbae kabisa. Mimi nataka nikubadilishe maisha yako yote.
Sawa?
Sawa sawa.
Wewe kaa chini.
Hakuna.
Hebu nyamaza.
Sawa sawa.
Niandikie bajeti yako.
Oe, pole pole bwana.
Kuna mali muhimu, wewe nyamaza. Kuna mali muhimu nakimbia, sawa? Mimi naenda huku, nikimaliza tu uwe hiyo bajeti iko tayari, sawa sawa?
Utarudia hapa saa ngapi?
Mimi narudi kama baada ya lisali moja nitakuwa nisharudi hapa. Sawa sawa?
Hamna tabu.
Na usisahau mimi ni muhimu sana. Hizi biashara za kipumbavu lazima ziishe hapa.
Yaani nakwambia siwezi sahau. Ndani ya lisali moja nakwenda kuandikia kila kitu.
Eh. Nyamaza. Wewe mwanzo ushampatia nyanyako visa kwenda Germany. Sawa? Lakini mpaka uache pombe. Sawa sawa? Haya, nenda kwa nyanyako uchukue visa.
Ah, sawa.
Amina, usisahau hiyo bajeti muhimu eh.
Ah, siwezi sahau.
Haya.
Wapi?
Hey.
Wapi una pesa wapi?
Wewe naondoka hapa.
Una pesa umenunua tuktuk, huna pesa za mafuta.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Itakuwaje kutupenda wawili? Nawe wajua una moyo mmoja, najua
Najua utadanganya mmoja kama wewe au mimi sijui.
ama wewe ama mimi sijui. Ala!
Niambie mzima
Poa.
Mzima si waniona?
mwenzangu natuma mtoto dukani kwa Kitambi, hayuko. Nkenda zangu saizi, maana alikuwa anatafuta piko.
Piko ya nini tena kibibi?
Mwenzangu, si wajua kuna maharusi, mwanamke lazima mwanamke wa kutona tona.
Hata unaambii mwenzio.
Hayo naye kaa hapa upige majungu hapa. Harusi harusi mwanangu, nafika dukani, duka limfungwa, si ndo nikapata habari Kitambi siku hizi mpaka Kiswahili akijui, hankwa Black American, hata Kiswahili hazungumzi tena.
Haya, alete story basi. Wacha. Habari? Wacha wewe. Ha.
Pesa hiyo azigawanya, sijui anzitoa wapi.
Ha.
Anitie imani kijana yule, sijui nimfuate.
Mimi ndo nitamtafuta.
Umtafutie nini?
Sina mtafuta Kitambi.
Wachekesha, nikuletee habari mimi alafu umtafute wewe.
Halo, Kitambi alikuwa wangu mimi wa kwanza mwanzo.
Basi kama alikuwa wako, safari atatoa black aeke white.
Ah!
Mambo ndio hayo.
Ah.
Wasichana.
Biruksi.
Haya, hamjambo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Kwa salama.
Salama sana.
Naona mwasengenyana hapa.
Ah, tuongea.
Zungumza.
Eh.
Bibi, nilikosea nini lakini?
Kwa nini mbona nilaumu?
Mbona haumsalimii huji kwangu hatuonani? Nilikosa mahali?
Mwenzangu shughuli nyingi, alafu nakusikia wewe siku hizi
Ah, niko matawi ya juu.
Kabisa tena.
Afadhali huyu kidogo kutana naye hapa, saa nyingine kutana kule, ni wangu mtu tutajuana. Lakini vipi ama mzee ankataa?
Na mzee mwenzangu nilikuwa na Serengeti Boy. Atukikaa hivi nikaona namtimua. Yafanya kazi ya jua kali.
Ah, afanya kazi ya jua kali.
Ah! Wewe.
Hana pesa.
Hana pesa.
Basi kwa taarifa yako nakutuma kamwambie. Kamwambie ajaribu kazi ya nini ya jua kali kama haina pesa, apata pesa.
Biruksi uishi vituko
Toba. Sasa tukiacha hayo, kuna huyu mtu amenikera roho yangu.
Ah, huyu. Eh.
Nani huyo? Niambie nikampashe mimi.
Nani huyo tena Nyarukia? Huyu
Na nitakuja mpiga mbele yenu hamtaamini.
Nani akukere wewe? Usimpige, niambie mimi nikampashe.
Akijikuta yeye ni mume, mimi ni andahafu.
ndo nani huyo tuambie?
Sawa. Kuna huyu bwana huyu mwenye kiduka chake hapa. Anaitwa nani? Kitambi.
Ah, boss Kitambi.
Mbona nataka kunifanya mimi ni mpumbavu namna hii?
Ankufanyaje tena?
Tunapomheshimu hapa leo amekuja ntusi nyumbani kwangu kwa nini?
Ankuja kutusi?
Ankutusi.
Asubuhi ankuwa kwangu. Wasikia? Asubuhi ankuwa kwangu. Nasikia kakakakakakaka. Nikafikiri labda pengine ni mtambo wa unga. Unasikia? Nikija nikitupa jicho kumbe ni tukutuku. Sasikia? Akashuka mara moja. Oh bibi, leo nasaidia maskini. Oh hata naamua kufunga duka, jina nini? Akaanza kunitupia vitu pale. Huku mapesa makubwa na nyingi, angutembea nazo ganya watu.
Ukazichukua?
Mimi pumbavu. Nitoe pesa nani? Am I look like mimi maskini?
We nani shangaza?
Nampeleka mbio.
Mtu ankuletea wewe ofa, ankuletea vitu alafu amtimue.
Eti.
Mimi ni maskini?
Eti.
Ah, wala maskini.
Mimi ni maskini.
Hawa sisi maskini.
Sasa mimi nitawaambia hivi. Kwa sababu amenizoea, anita mimi maskini na mimi na lavi yangu naishi kwangu sili cha mtu. Kumbe ameanza kuganyiza pesa kuanzia huko, akaganyiza pesa kila mahali. Huyu mtu na kitambi chake kama ana pesa angenunua wilbaro akaba hilo tumbo lake. Na Waswahili walisema hasidi kifungo ulishindwa kwa shati, kwa sidiria utakaa.
Oh, kumbe ankuwa hivyo.
Sasa yeye asijione na pesa, asijione yeye ana pesa, ashasikia ninakufa na njaa.
Hana adabu sana. Wala.
Hizi pesa atafanya wanawake wapigane hapa na tutakosana mtaani kwa sababu yake yeye amendharau.
Antukasirisha sana, hebu tumfuateni huyo.
Sasa mimi nasema hivi, nataka niwaambie, ataribu wasichana wote hapa pesa vyake. Ndio hapo ambiwa maskini akipata Uliambwata.
Kila kitu uliambwata. Sisi twende tumkomeshe.
Kumsuta kabisa, ajue kwamba si masikini.
Kando na kumsuta nakwambia, mimi nitamaliza yule. Ni filisi pa.
Hakuna kula pesa bibi hapa.
Na mimi Rehema.
Ukala tu utapata mimba.
Na mimi hata nila mimi.
Hizi pesa
Sikiza, mimi ndo Rehema mwenyewe. Pesa nitazichukua na kile kitambi chake kitakwenda ishia mbele.
ulishindwa na mchicha sukuma wiki utaila vipi?
Ah.
Hivi namtafuta yeye. Na wewe ukimuona niambie.
Usimtafute, twende sote. Twende sote.
Ah, twende mama.
Mimi
Wewe naye funga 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 hoteli yako hiyo. Nataka ushirikiano. Mimi nadharauliwa kwa nini?
Au
How?
mimi nipo nyuma basi.
usidharauliwe.
Mimi I'm not poor, si poor, sijakuwa maskini.
Mahaba wangu yamezidi, teseka nyonda wangu, teseka moyo wangu, usinifanyie kusudi.
Bamkwe!
Ah, we. Ah, wacha wasimu wako wewe. Ala. Sasa wanishtua nini?
Yaani umaskini umekuja uza malengo, mashairi na mataarabu.
Wa bamkwe. Ah, wewe ni bamkwe wangu kweli wewe.
Leo umenikubali leo.
Mabadiliko hayo.
Hii kizungu inaitwa changes.
Chenje.
Changes.
Wa kizungu kina tabu kama cheche chenje zote sawa. Sasa, ehe.
Niambie sasa.
Haya, kesi ni ipi?
Kesi.
Umeletwa na kesi gani?
Mimi nakwambia leo nimeamka na furaha sana.
Hai.
Bamkwe, leo mimi nakuja maliza shida zako.
Ehe.
Nishamaliza shida za Nyanyarukia, nishamaliza shida za Rehema, sasa bado wewe.
Ehe. Ndio.
Bamkwe, nataka uniambie shida zako zote. Hii mambo ya kwenda kusikiza kesi na miguu kutembea sitaki.
Na ni kweli
Nataka nikununulie gari bamkwe. Huo ukienda kusikiza kesi mwenyewe upande gari lako. Halafu huku ndani sitaki kuona kulala chini. Watu wakija kusikiza kesi hapa, nitakufungulia ofisi. Nimalize shida zako za umaskini zote.
kabisa.
Ama wasemaje bamkwe?
Ni kweli hapo mimi nakunga mkono. Sasa hebu kidogo kaka. Sasa nikuulize, maje. Ewa. Hizi tabu zangu mimi utazimaliza sampuli ipi?
Nitamaliza umaskini wote.
Msemaji haswa nilikuwa nakufuata kwa sababu mwanamume huyu.
Ngoja kwanza, huyu ana maneno muhimu ya kunieleza, halafu tuzungumze.
Mzee Majidi, Mzee Majidi, hakuna mengi ya kuzungumza hapa.
Eh?
Hakuna mchezo hapa. Jinga.
Sawa Birukia, lakini kwanza huyu nimalizane naye ndio nifanye kesi yenu.
Kwa nini?
Mwanamume ana tabia mbaya sana, huwa ana madharau kama nini huyu.
Huyu bwana ntuzoea.
Amefanyaje sasa?
Jinga sana huyu.
Ana pesa huyu.
Nyanya, mbona mzushi hivi nyanya wewe?
Hata na nini?
Pesa.
Huyu ni mjinga huyu. Kuanzia asubuhi mtaa mzima aenda kutukana watu waitatu maskini. Anatoka kwangu asubuhi akanita maskini. Oh bibi, wewe ni maskini sana. Nataka nikusaidie. Mimi ni maskini. Akatoka hapo akaenda kwa Rehema. Akatoka hapo mtaa mzima aenda akizungumza tu maskini.
Alafu akaja kwangu akanunua kufuli mpya, nitiliwe kufuli mpya. Kwani mimi maskini?
Haya, mnasikia maneno?
Anadharau sana huyu.
Mnasikia maneno?
Ba mzee Majidi, nikuulize hivi. Yaani siku zote waambiwa tenda wema nenda zako. Unaona sasa? Wema wangu wanichongea mimi.
Hebu tulia kwanza, kimya.
Hebu
Angalia mambo gani haya?
Bwana Majidi hana
Hebu kimya.
kubwa zima pesa hana.
pesa huyo, hana.
Pesa huna.
Kizani hapa.
Sasa angalia mpiga kero.
Eh? Tulia.
Mzee Majidi, Mzee Majidi, nitaka nikuulize swali.
Eh? Eh? Eh?
Wasema atakupa pesa huyu?
Amesema hivyo yeye.
Alina kitu.
Atakupatia pesa?
Amesema ana pesa, hata ataka kuninunulia gari niwe kesi zangu nazipiga.
Wajua anzito wapi hizo pesa? Wajua anzito wapi?
Hapo we.
Hapo sijui.
Yaweza kuwa huyu bwana ndivyo ulimshipa.
Nyanya.
Wewe.
Na isitoshe, sio pesa. Haya, mwambie akupe. 1000 akupa leo, wafa kesho asubuhi wafa.
Mbona wewe hujakufa wewe? Nyanya.
We kumbe umeingia chama cha aluminium.
Jinga.
Sasa nyanya, mbona nizusha maneno ya kirongorongo nyanya?
Wala si urongo.
Hebu pita huko wewe.
Tena huyu akusengenya kwanza asubuhi ankusengenya sana.
Sana.
Ambia mtaa mzima tu mzee Majidi maguu yake kwa kama ya kondoo yalifanywa operation. Huyu bwana.
Mbona unisingizia nyanya?
Huoni haya?
Sikiza nikwambie.
Jinga.
Huyu mwanamke hawezi kuwa anazungumza mambo ya urongo. Kwanza ni mtu mzima sana, unanisikia?
Kabisa.
Na kile ambacho kiko nataka wewe unieleze haswa.
Ah, mzee Majidi, mzee Majidi tanivuta kiuno, mtanivuta kiuno, ya Rabbi, utanivuta kiuno.
Jamani. Ainuka.
Ai.
Kiuno ah.
Afadhali umlalio umvunje kabisa, vunja paka
Utanivuta kiuno.
Sasa hii ni balaa gani?
shingo. Hana umuhimu wote nyanya. Nyanya mzushi tu nyanya.
Utanivuta kiuno. Toba,
Hebu simama.
Sina kwambia.
toba, toba, toba.
Urongo, kuzungumza urongo mpaka kufanya wanguka huo.
Na ukome kuanzia leo, maana yake ni tabia mbaya. Jinga.
Bwana mdogo umefika alfa na omega, na hapa ilipofika ondoka hapa.
Pige kabisa. Kenda, kenda.
Nenda zako. Cheki kabisa.
Toa kigari chako, toa, toa, kwenda kabisa, nenda.
Toa, nenda zako. Nenda.
Kwenda, pumbavu. Toa, toa na uende kabisa. Jinga. Kwenda kabisa.
Ala.
Nenda na duda lako.
Nyarukia jamani. Kisanga cha leo na.